Na Watanzania hawajazoea. Akasema kwa kauli yake eti naomba radhi kwa wale wachache wasionielewe. Mimi nataka niseme Mzee Hashim, sio watu wachache ambao hawajakuelewa, Watanzania wote hawajakuelewa. Huwezi ukaeneza udini, ukabila, alafu nchi ikabaki salama. Huko ni kufilisika kisiasa. Lakini mimi nataka niseme upandacho ndio unachopanda ndio unavuna. Mzee Hashim hajatamka kimakosa, ametamka yale maneno ni kauli za viongozi wakuu wa Chadema wenyewe. Wamekuwa wakipinga muungano, wamekuwa wakieneza udini, wamekuwa ni chama cha ukanda. Kwa hiyo Mzee Hashim amesema yale ambao Mbowe aliwahi kuyatamka, Tundu Lissu aliwahi kuyatamka, na yeye anatekeleza kauli ya viongozi wake wakuu. Kwa hiyo anapotokea anasema naomba radhi kwa wale wachache, maana yake ameaminishwa na viongozi wake kwamba hizo ndio sera zao Chadema, ukanda, ukabila na kuvunja muungano na udini. Kwa hiyo tunachoweza kusema Mzee Hashim alichosema ni matokeo ya imani na sera za viongozi wakuu wa chama cha Chadema. Na Watanzania tuwakatae viongozi na vyama ambavyo kuelekea katika uchaguzi vinakuja na ajenda ya udini, ukabila, ukanda, tuvikatae hadharani. CCM oye! Huyo mzee ndo mzee katika chama chao mwenye busara. Yaani tunaposema unakutana na wazee wenye busara, sasa muone kile chama, yule mzee ndo mwenye. Halafu huyo mzee hizo busara zake ndo anakuja na udini, busara zake ndo hizo, mjue chama hicho kimefilisika. Lakini mimi nataka niseme Mzee Hashim Juma asiishie pale, ajiuzuru kwa sababu viongozi wake wa kitaifa wamemkana. Wamemkana ni kwamba wao ndio waliomtuma, alafu anatamka leo eti wanasema kanusha. Mimi ningekuwa mimi ningejiuzuru. Na mimi nataka niwaambie, ukiona mtoto wa dada yako anakufuata mjomba, anakueleza maneno makali, maneno yale sio yake, ni mazungumzo yake na dada yako wewe. CCM oye! Nirudie, yaani mimi nikiona mjomba wangu mie, mtoto wa dada yangu anakuja ananiambia, mjomba, hujaninunulia baskeli, utusaidii, wewe ni mtu mkubwa, katibu mwenezi. Najua yale sio maneno yake, yale ni maneno ya dada yangu. CCM oye! Kwa hiyo nilipomuona Hashim anasema yale sio maneno yake, nathibitisha ni maneno ya Mbowe, ni maneno ya Mnyika, ni maneno ya Tundu Lissu. CCM oye! CCM oye!